Iliumba. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kusema jinsi ambavyo umeumbwa, jinsi ambavyo macho yamewekwa vizuri, masikio yakawekwa vizuri, mikono ikawekwa vizuri, jinsi ambavyo mwili una function. Kwa mtu mwenye akili hawezi kuamini ya kwamba ulitoka kwenye sehemu ambayo haieleweki. Kuna supernatural power ambayo ilikuumba, na huyo si mwingine, Mungu wa mbinguni ndiye aliyeumba vitu vyote. Mwanzo 1 mstari wa 26.
Anasema
Ndiyo,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
ndiyo. Si hapo Mungu, Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lile neno mwanzo aliziumba, sio jinsi ambavyo mimi nachukua udongo natengeneza kale kamdoli, wala ambao mmetoka huko huko huko, unatengeneza tule tu ng'ombe, wala ambao tumetoka kule nanilii huko kwenye ufugaji, unatengeneza unaanza kutugombanisha. Sio hivyo, ila anasema ya kwamba lile neno lilotumia kwamba aliumba ni neno la Kiebrania linasema bara. Bara manaka aliumba kutoka kwenye kitu ambacho ni empty, yaani aliumba kutoka kwenye nani living matter. Mwanzo Zaburi 33 mstari wa 6. Zaburi 33 mstari wa 6.
33:6.
Angalia, bado anathibitisha kwamba nani aliyeumba.
Anasema 33:6 kitabu cha Zaburi.
Ndiyo.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Ndiyo.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Neno la Bwana ndio lilioumba vitu vyote. Zaburi 104 mstari wa 24.
104:24 kitabu cha Zaburi.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inaandika maneno haya. 104 ngapi?
Mstari wa 24.
Anasema, "E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia,
Ndiyo. Kwa hekima umevifanya vyote pia. Ndiyo.
dunia imejaa mali zako."
Dunia yote, akiwepo wewe, ikiwepo sisimizi, vitu visivyoonekana, hata kunguni, vyote. Biblia inasema ya kwamba dunia yote imejaa mali yako. Unajua wanasayansi kwa nini wanaleta hizo saa hizo? Tutakuja tuone masomo ya baadaye kwa nini wanaleta hayo. Ni kwa sababu ajenda ya shetani ni kufuta kwenye akili za mwanadamu uwepo wa Mungu, ya kwamba mwana Mungu hayupo. Ndio maana hizi theory zinafundishwa hata mashuleni huko. Lengo kuu ni kufuta tabia ya Mungu, wanadamu wasimuone Mungu katika akili zao. Lakini Biblia iko wazi, inasema mwanadamu alitoka kwa Mungu. Sio hivyo tu. Unajua wakati mwingine ilikuwaje sasa? Unajua hata leo ukiangalia kwamba unajua wanakutana mume na mke ndio anatokea mwanadamu. Soma Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5.
5:1 kitabu cha Yeremia. Biblia Takatifu inaandika maneno haya. Tangazeni katika Yuda
Ndio.
na 1:5 Yeremia anaandika anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Yeremia 1 mstari wa 5. Ndio. Anayeweka mtu, yani wewe ukiona ya kwamba umezaliwa sio lazima, yani usije ukasema unajua ilikuwa walikutana mme na mke. Anasema ya kwamba wewe haukutokea kwa bahati mbaya, ukiona ulitokea, hata kama ilitokea kwa bahati mbaya labda au kwa kumaanisha kabisa huko chuoni mimba ikaingia, sijui iliingiaje, ila unajua ikaingia. Mtoto anayezaliwa hata kama wewe ulizaliwa kwa mazingira hayo, Biblia inasema ya kwamba tumboni aliyekuweka ni Mungu wa mbinguni.
Amen.
Kwa anajua vizuri. Kitabu kile cha Isaya 44 mstari wa 24 anasema tumboni anayeweka ni Mungu. Ndiyo.
44:24 Isaya. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana.
Aliyekuumba wapi? Tumboni. Wakati mume na mke wanakutana, anayewezesha ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana hata kwenye Biblia ukiangalia katika Mwanzo, angalia kwa Ibrahim, Sara aliweza kumweka tumbo lisizae. Katika Mwanzo 16 mstari wa 2 unaona kwamba Mungu alikuwa hazai. Nenda kwa Hana katika Samueli wa kwanza, anasema alikuwa ni tasa.
Nenda kwa Raheli katika Mwanzo 29 mstari wa 29 na 31. Ni Mungu aliyeweka utasa. Mungu anaweza kufanya chochote, lakini muda ulipofika hata kwa Ibrahim, ndio maana akarejesha. Katika Mwanzo 17 mstari wa 17 hadi wa 18 anaeleza kwamba wakati ambapo Ibrahim akiwa na miaka 100, Sara akiwa na miaka 90, Mungu akaja na ujumbe ya kwamba Mungu atazaa mwana. Katika sura ya 18 kitabu cha Mwanzo mstari wa 11, yule mama akacheka. Kwanza hata yule Ibrahimu hakuamini, akauliza ya kwamba je, katika uzee huu naweza kupata mtoto? Alikuwa ni mzee wa miaka 100, na Biblia inasema kwenye Mwanzo 18 mstari wa 10 alikuwa mzee. Katika ile kawaida ya mwanamke alikuwa amekoma. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika sura ya Mwanzo 21 mstari wa kwanza Mungu alirejesha uzazi. Yaani hawa watu walikuwa ni wazee, mmoja na miaka 100, mwingine 90. Na Biblia inasema walikuwa ni wazee na muda wao wa kuzaa ulikuwa umeisha. Yaani kipindi kile cha menopause, mnajua kipindi cha miaka 50 hadi 55 wamevuka, manake hawawezi kuzaa tena. Ila Mungu muda alioupanga akazaa. Na unajua alizaaje? Hivi kweli mtu amefikia uzee kabisa. Unajua ukifika mzee hata maziwa yanalala, si ni kweli? Ila Mungu sasa, wale ambao wanasoma civil, Mungu alifanya maintenance. Kuna aina za maintenance, kuna routine maintenance ambayo inafanywa kila siku, yaani inafanywa mara kwa mara kurekebisha kama ni jengo au barabara, routine maintenance. Periodic maintenance yenyewe inakuwa ni inafanywa baada ya interval, yaani muda fulani umepangwa, ndio inaitwa periodic. Lakini kuna kitu kinaitwa corrective au breakdown maintenance. Hii ndio Mungu alifanya. Yaani wakati hii breakdown maintenance, yani kwamba kitu kimeharibika. Yaani Sara, kama tungesema ni wanasivili, tungesema ya kwamba Sara alikuwa ameharibika, yaani alikuwa hawezi kuzaa. Mungu akafanya collective maintenance, akarejesha. Yaani kama ni maziwa aliyokuwa amelala yakawa nyuzi 90 saa 6. Sasa wewe unaweza kunyonyesha mtoto ambaye maziwa yamelala? Mungu akarejesha, akarejea katika hali ya ubinti yule Sara, akawa kama binti, yani kama alikuwa ni amefika kwenye hali ya uzee, akawa ni na wazee mnawajua, hata maji ya kiogo unakuta ya maji bado, yani ukiwa kijana sasa hivi maji hata yanaweza hauhitaji kujifuta, lakini mzee hata kujifuta hata vile vitambaa tu, yani ni kazi. Kwa Mungu akarejesha yote hayo. Sio wale ambao wanarejesha kama ni maziwa wanarejesha kule kwenye makemikali, akarejesha, inawezekana ni makalio, akawa ni binti. Na kama tungesema leo ile maintenance, angesema kwamba maybe ni heaven. Mungu akarejesha, yule mama akapata mtoto. Maana yake ni nini? Ndio maana ninashangaa watu tunamtilia shaka Mungu. Mungu anaweza kufanya kitu chochote, lakini baada ya kuumba sio tu kwamba aliacha dunia ijiendeshe, hata aliyeweka misingi ni Mungu wa mbinguni. Ibrania 1 mstari wa 10. Biblia inasemaje?
1:10 kitabu cha Ibrania.
Ndio.
Biblia Takatifu inaandika maneno haya. Na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi.
Aliyetia misingi, kama ni wale ambao wanasoma mambo ya misingi, foundation, anasema kwamba kabla ya kufanya hii nyumba hii lazima uangalie properties ya udongo. Tunaita geotechnical analysis, aina ya udongo unayotakiwa ndio una decide ya kwamba natafuta naweka foundation aina gani. Mungu akutafuta hiyo, hao waachia kina Walento tu wabaki na mambo ya foundation na watu wengine ambao wanasoma civil. Mungu akuangalia aina ya foundation. Yeye alifanyaje? Soma msomaji.
Nasema tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi.
Alitia misingi juu ya nchi. Ndio.
Na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Soma kitabu kile cha Ayubu 38 mstari ule wa 4 na wa 6 hadi wa 6.
34.
Ndio.
Mstari wa
38 mstari wa 4 hadi wa 8 wa 6.
Kitabu cha Ayubu 38. Mstari ule wa 4 Biblia inaandika maneno haya. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Anamuuliza Ayubu, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Ndio.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Kama ukiwa na ufahamu sema.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua?
Aliyeweka vipimo akaweka wale ambao wanafanya setting out, aliyefanya hivyo ni nani? Anasema kama unafahamu sema ndio.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Weka kamba juu yake, ndio.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Anasema ni nani? Kama endelea msomaji.
Saba anasema
Ishi hapo. Anauliza kama unafahamu sema. Mungu wa mbinguni ndiye aliyeweka misingi hii ya ulimwengu. Wakati wewe unajiuliza kwamba ilikuwaje, wanasayansi wanapoanza kulojiki, hatutaki kuona ufahamu wa Mungu au kwa sababu shetani anataka kufuta Mungu kwenye vichwa. Mungu anasema wapi ulikuwepo nilipoweka misingi ya nchi? Sio hivyo tu, Mungu bado anadhibiti maisha ya mwanadamu, ndiye anayedhibiti. Kitabu cha Isaya 40 mstari ule wa 26.
40 mstari wa 6 kitabu cha Isaya.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inaandika maneno haya. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini?
Ndiyo.
Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Mstari wa 7.
Hiyo ni ngapi?
46 Isaya.
40:26.
40:26 Biblia Takatifu inasema, inueni macho yenu juu,
Anasema inua macho juu, Ndiyo.
mkaone ni nani aliyeziumba hizi,
Ni nani aliyeziumba hizi?
Aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, Aziita zote kwa majina,
Ndiyo. Anaita zote kwa majina,
kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake.
Ndiyo. Zote zimewekwa kwenye mahali zake. Kama ukiangalia jinsi ambavyo wameweka nyota, Mungu ndiye anasema imewekwa kwenye orbit, ni Mungu aliyeweka, bado anadhibiti. Na sio hivyo tu, soma katika kitabu kile cha Ayubu 10 Ayubu 9 mstari wa 7 hadi wa 10. Sikiza Biblia inachosema. Ayubu 9 mstari wa 7 hadi wa 10.
Ayubu 9 mstari wa 7 anasema, aliamruye jua nalo halichomozi.
Anaamuru jua siku akiamua. Wanasayansi wameanza kusema unajua inatokea hivi. Ni kweli kuna sayansi ya ukweli, lakini kuna sayansi ambazo zinamfanya mwanadamu amsahau Mungu, ajue dunia inajiendesha yenyewe. Lakini Biblia inasema ya kwamba anayeamuru jua, unaliona linachomoza, linaenda linachwea, ni Mungu wa mbinguni. Ndio.
Nazo nyota uzipiga muhuri.
Ndio.
Ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu.
Yeye peke yake anayeweza kuzitandika mbingu. Ndio.
Kuyakanyaga mawimbi ya bahari.
Ndio.
Mstari wa 9. Yeye afanyie hizo nyota za dubu na Orioni, na hicho Kirimia, na makundi ya nyota ya kusini.
Ndio. Ndio. Ndio.
10. Atendaye mambo makuu yasiyotafunika.
Yeye ndiye anayefanya mambo ambayo hayatafutikani. Ndio.
Naam. Mambo ya ajabu yasiyohesabika.
Mambo ya ajabu yasiyohesabika ni Mungu wa mbinguni ndiye anayefanya yote hayo. Soma Amosi 5 mstari wa 8.
5:8 kitabu cha Amosi.
Ndio.
Biblia Takatifu inaandika maneno haya. Anasema, amtafuteni yeye afanyie kilima na Orion,
Kirimia na Orion, ndio.
Na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi.
Kukigeuza kivuli cha nini?
Cha mauti Kuwa asubuhi.
kuwa nini? Ni yeye Mungu wa mbinguni ndiye anayedhibiti. Yaani dunia haijiendeshi, asije mtu akadanganya dunia inajiendesha. Ni Mungu wa mbinguni ndiye anayeiendesha. Alipoumba hakuiacha iwe hivyo tu. Mungu wa mbinguni bado anadhibiti, ndiye anayetoa chakula kwa watu na kwa wanyama na viumbe wengine wote. Hem, soma Zaburi 104 mstari wa 10 hadi wa 13.
104 mstari wa 10, Biblia Takatifu inasema,
Ndio.
Hupeleka chemchemi katika mabonde,
Anapeleka chemichemi katika mabonde, Hayo hizo chemichemi inapita kwenye milima, ndio.
zapita kati ya milima, Zamnywesha kila mnyama wa kondeni.
Wale wanyama unaweza ukasema kwamba yule ambaye anasababisha hiyo chemichemi ni Mungu kwa ajili ya kuwanywesha wanyama, ndio.
Punda mwitu uzima kiu yao, Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao, Huinywesha milima toka orofa zake, Nchi imeshiba mazao ya kazi zako.
Ndio. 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 Nchi, mazao unayoyaona ni ya Mungu wa mbinguni, ndiye anayefanya hivyo.
Mwanadamu anaanza kudanganywa na wanasayansi, unajua mvua inatengenezwa kwa namna hii. Lakini Biblia inasema, msoma kitabu kile cha Zaburi 147 mstari wa 8, bado ndiye anayeleta mvua, ndiye anayesababisha wanyama wanakula, ni yeye, wadudu wanakula, sio mwingine, ni Mungu wa mbinguni. Soma msomaji.
Anasema, huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua.
Ndiyo. Anayetengeneza mvua sio zile ajenda za shetani za kusema mvua inakuwa hivi eti maji yanachemka. Mbona wakati wa kiangazi maji yapo na yachemshi, yanawesha, yananywesha, yanaleta mvua. Biblia inasema ya kwamba anayeleta mvua ni Mungu wa mbinguni. Usidanganyike. Soma kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 27 anzia mstari wa 25 hadi wa 34.
27 25 kitabu cha Ayubu.
Ndiyo.
Sawa. Anasema
26 mstari wa 25 hadi 34.
Ayubu 26.
Ndiyo. Ayubu.
Ayubu 26.
Ndiyo.
Mstari
Wa 25 hadi 34. Ayubu. Haipo. Eh? Haya, basi nitakuwa nimeninanili. Soma kitabu kile cha Zaburi 104 mstari ule, anzia mstari ule wa 24 hadi mstari wa 30. Uone Biblia inachosema.
Nasema, Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako.
Ndiyo.
Bahari iko kule, kubwa na upana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndimo vilimo viendavyo visivyohesabika.
Ndiyo.
Viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Ndimo zipitamo merikebu.
Ndiyo.
Ndimo alimo na mwanasema ndimo alimo Lewiathani uliyemuumba acheze humo.
Lewiathani. Ndiyo.
27.
Ndiyo.
Hao wote wanakungoja wewe.
Wote wanakugoja wewe. Ndiyo.
Wape chakula chao kwa wakati wake.
Uwape chakula kwa wakati wake.
Wewe huwapa, wao wanakiokota.
Ndiyo. Wewe ndiyo unayetoa, wao wanakiokota.
Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
Ndiyo. Wewe waukunjua mkono wako, bado wanashiba mema. Ndiye anayedhibiti yote hayo ni Mungu wa mbinguni. Hata sasa dunia haijaachwa ijiendeshe, bado ndiye anayefanya hivyo. Hata kwa mwanadamu anafanya hivyo. Soma Zaburi 104 mstari wa 14, baadaye uende mstari wa 23.
14 anasema, huyamesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Na mboga kwa matumizi ya nani?
Ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Ndiyo. Atoe chakula katika nchi. Mstari wa 23.
23.
Ndiyo.
Mwanadamu atoka kwenda zake kazini,
Anatoka kwenda zake kazini. Ukiona kwamba wewe unatembea unaenda wapi? Labda ni kazini au unaenda shuleni, sio kwa nguvu zako, ni Mungu wa mbinguni. Ndiyo.
Na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
Hadi jioni. Anayewezesha hivyo ni Mungu wa mbinguni, ndiye anayedhibiti maisha ya mwanadamu hata sasa. Lakini sio hivyo tu, Mungu wa mbinguni ndiye ambaye soma kitabu kile cha Ayubu 26 mstari ule wa 7.
26.
Mstari wa 7 hadi wa 10.
Anasema, yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu, na hutundika ulimwengu pasipo kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyafunga maji ndani ya mawingu yake mazito, na hilo wingu halipasuki chini yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hustiri uso wa kiti chake cha enzi, na kulitandaza wingu lake juu yake.
Ndiyo. Ndiye anayefanya hivyo. Ndiyo.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Amepiga duara kwa kuwa ni mpaka juu ya uso wa maji, hata hapo mwanga wa giza vinapopakana.
Ndiyo. Asante sana. Soma Zaburi Ayubu 38 mstari wa 25.
38:25 kitabu cha Ayubu.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, ni nani aliyepasua mfereji kwa maji ya gharika,
Anauliza ni nani aliyepasua mfereji kwa maji ya gharika?
au njia kwa umeme wa radi?
Ndiyo.
26.
Ndiyo.
Hunyesha mvua juu ya nchi isiyo na watu, juu ya jangwa asiyokaa mwanadamu.
Ndiyo.
27.
Ndiyo.
Huishibisha nchi iliyo kame na ukiwa, na kuyameza majani yaliyo mororo.
Ndiyo.
28.
Ndiyo.
Je, mvua ina baba?
Anauliza, je, mvua ina baba?
Au ni nani aliyeyazaa matone ya umande?
Anauliza ni nani aliyeyazaa matone ya umande? Endelea msomaji.
Barafu ilitoka katika tumbo la nani?
Anauliza ni nani wewe Ayubu, niambie. Je, barafu ilitoka katika tumbo la nani?
Na sakitu ya mbinguni ni nani aliyeizaa?
Ndiyo.
Maji hugandamana kama jiwe, na uso wa vilindi huganda kwa baridi.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, waweza kuufunga mnyororo wa Kirimia?
Ndiyo.
Au kuviregeza vifungo vya Orioni?
Ndiyo.
32.
Ndiyo.
Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake?
Ndiyo.
Au waweza kuongoza dubu na watoto wake? Je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu?
Unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Ndiyo.
Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia?
Ndiyo.
Waweza kuinua sauti yako mpaka mawinguni, ili wingi wa maji ukufunikize?
Waweza. Unaweza kufanya hivyo. Maana yake anauliza kwamba mvua ina baba. Wale wanaodanganyika leo, ndio maana kuna watu wali kipindi cha Agano la Kale walidanganywa kwamba anayeweza kuleta mvua ni Mungu Baali. Katika kipindi kile cha zama za giza, katika wakati wa Israeli, wakati wa Ahabu, wakadanganywa, wakaletwa makuhani katika taifa la Israeli, wale watumishi wa Mungu wakatolewa, wale ambao wakawa wanahusika na ibada tena sio wale wa Mungu wa kweli, makuhani wa Mungu wa kweli, wakaletwa makuhani kutoka kwa Mungu wa Yezebeli Sidoni. Wakaaminishwa ya kwamba unajua, anayeleta mvua sio Mungu wa mbinguni, anayeleta mvua ni Mungu Baali. Wakaambiwa ya kwamba watu ukiona mazao yanazaa, anayeleta hayo anafanya hivyo sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu Baali. Wakaambiwa anayeleta uzazi kwa mwanadamu au kwa wanyama sio mwingine, ni Mungu Baali. Kwa watu wakaaminishwa Mungu kwa sababu ana uwezo. Katika sura ile ya 17 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza anasema ya kwamba Mungu akamtuma mtumishi wake Eliya, akasema ya kwamba ukisoma katika Mwanzo Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza anasema ya kwamba akafika kwa Ahabu akamwambia ya kwamba kama jinsi Mungu asemavyo hakutakuwepo na mvua wala umande, sio tu mvua wala umande, isipokuwa kwa neno langu. Maana ni nini? Sio kwamba aliyefanya eti umande usiwepo au mvua isiwepo ni Eliya, isipokuwa ni Mungu ndiye aliyemwezesha. Kwa bado alikuwa anadhibiti. Hata sasa bado anayedhibiti sio wanasayansi, sio wowote wale ambao wanatuaminisha leo mvua inatoka wapi au vitu vingine vinatoka wapi. Ni Mungu wa mbinguni ndiye anayefanya hivyo. Unajua, hata tukiangalia katika kisa cha Yoshua, Yoshua 10 mstari ule wa 12 hata 14, Biblia inasema ya kwamba Yoshua akasimamisha jua. Huyu aliyesimamisha jua sio Yoshua, aliyesimamisha jua ni Mungu wa mbinguni. Kwa nini sayansi haikufanya kazi hapo? Kwa nini haikufanya kazi? Maana yake ni kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni bado anadhibiti maisha ya mwanadamu. Wewe unayetembea, mishipa ambayo unaiona uko vizuri kabisa, anayeweza kufanya hivyo sio mwingine, ni Mungu wa mbinguni. Ila wanasayansi wameleta tu kitu kingine ili kumfuta Mungu wa mbinguni. Anayeweza kufanya hivyo ni Mungu wa mbinguni. Hata kudhibiti ogani za mwanadamu ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana ukisoma kwenye kisa kile cha Mwanzo 20 mstari wa Mwanzo 20 moja yote, mfalme mmoja anaitwa Abimeleki wa Wafilisti alipoenda kumchukua Sara mtumishi ambaye alikuwa ni mke wa mtumishi wa Ibrahim, alikuwa ni mke wa Ibrahim, akamchukua. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliloki uzazi, sio uzazi tu wa huyu wa Abimeleki, wa wajakazi wake, wa mke wake na wengine wote katika nyumba yake. Ile usiku ule Biblia inasema ya kwamba wakati anajaribu afanye kwa Sara, maana amemchukua, Biblia inasema ya kwamba hakufanya chochote. Yaani nguvu za hisia zilizimwa, ubongo ukawa haufanyi kazi. Biblia inasema ya kwamba baadaye Mungu akamtokea, yaani wakati anafanya sijui nini bado hamna chochote. Mungu amelock Mfumo wa uzazi. Wewe usijifanye ni mjanja mno. Ukiwa unachukua tu unaenda kwa unalala kwa mtu yeyote yule, unafanya tu, unafanya tu. Usizani Mungu hawezi kuloki. Anaweza kufanya hivyo, maana ndiye anayedhibiti maisha ya mwanadamu. Biblia inasema katika Mwanzo 20 mstari wa 17 hadi 18, baadaye akamuombea Ibrahim, akaomba kwa Mungu, Mungu akafungua. Biblia inasema kwamba wakati Abimeleki anazungumza na wale watumishi, akasema sio tu wewe, mjakazi wake alikuwa hafanyi chochote. Usiku ule alikuwa hafanyi chochote. Unajua ni nani aliyefanya hivyo? Mungu wa mbinguni. Mungu ndiye anayedhibiti maisha haya. Chanzo cha maisha ya mwanadamu ni Mungu wa mbinguni. Biblia ilipoumbwa kutoka kwenye mikono ya Mungu katika Mwanzo mstari wa 31 ilikuwa ni njema. Hakuna kitu chochote kilichokuwa kibaya. Hapo ndipo ulikuwa mwanzo nyumbani. Palikuwa pema kabisa. Mambo yalikuwa ni safi. Siku ya jana, ya kesho tutakuja kuona ya kwamba mambo yalikuwaje, yakaharibika. Maana mwanzo mambo yalikuwa ni safi nyumbani. Katika mbingu na nchi aliyoiumba Mungu ilikuwa ni safi, lakini haribiwa. Mambo mawili, mwanzo nyumbani palikuwepo. Jambo la pili, Mungu ndiye anayedhibiti na ndiye aliyefanya ulimwengu huu. Kama ni shauku yako, namruhusu Mungu katika maisha yako, nasema kumbe ndiye anayefanya yote haya, na unasema kwamba Mungu azidi kuzungumza nami hata sasa na kuzidi. Unaweza kusimama pamoja nami jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa kuzungumza nasi ya kwamba wewe ndiye Mungu mkuu na huwezi kulinganishwa na chochote. Wewe ndiye unayedhibiti, unayeamuru, unayehakikisha maisha ya mwanadamu yanaenda vizuri, unayetoa chakula kwa viumbe uhai na wanadamu wote. Na tumeona ukuu wako, lakini watoto wako na binti zako wamesimama, wanahitaji waweze kukujua wewe, waone nguvu yako ilivyo kubwa hata katika maisha yao. Ninaomba uendelee kuwasaidia, lakini zaidi ya yote katika masomo haya yanapoendelea, endelea kuwaleta tena kwa siku ya kesho, kwa jina la Yesu, amina.